Mimi singependezewa mawazo yao ambao wanafikiria kwamba kuweka vurugu ndio unafanikisha mambo fulani. Hapana. Kitu cha kwanza ni kwamba tuiheshimu Tanzania mama. Kama Watanzania ni kisiwa cha amani, na sisi tangu miaka tupomaliza shule tumeendelea kuishi, hatujawahi kufanya vurugu kama hizo. Kama wako katika mioyo yao inatuma au kuna watu wanawashawishi vibaya, wanawapotosha, ninachokiomba watulie, wao na utulivu. Nchi yetu kama uchaguzi ufanyike uwe wa huru na wa amani, kila mtu arudi katika saiti yake. Ndio maana tunawashauri hata vikundi viwe vya ngoma, vikundi vya aina gani, tunahamasisha kwa kweli watoe ujumbe wa kuleta amani na watu waende wakafanye uchaguzi. Swala la kuleta vurugu ni kudhoofisha amani na kuifanya Tanzania hii ikose amani na kuleta katika kimataifa kwamba tumepotea.
Ni njia gani wanaweza wakaitumia vijana kama wanaona kuna shida, labda kwa ushauri, wanaweza wakatumia njia ipi hasa?
Vijana wafate taratibu, taratibu kero zile zinazowapata. Kuna viongozi wanaweza kwenda kwa wakatoa matatizo yao, watasikilizwa. Lakini kuleta vurugu, napo ujue wewe una wazazi, ujue una mabibi, una watoto, zile vurugu ambazo zikitokea ni hatari katika taifa.
Sawa. Mzee Ulaya, hali ya sasa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi unaionaje katika nchi yetu, na pia jinsi mambo yanavyokwenda unayaonaje pia?
Sisi kama wazee, cha kwanza tunaishi kwa maombi. Tunaishi wanaotaka kulivuruga taifa letu likose amani kwa maslahi yao binafsi. Wengine wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi. Tunavyoangalia hata sisi ni wazee, hizi simu hizi za vijana hizi tunaona, tuna macho watu walio nchi za nje wanavyopost kwenye mitandao, lakini uchaguzi huu kutokana na misingi aliyoiacha Mwalimu Nyerere na misingi pia ya sisi wazee kama machifu tulivyopigania uhuru wetu wa Tanzania, na kwa busara ya Mwingereza alivyotuachia tujitawale, ninaiamini serikali ipo imara, itatushirikisha wazee pale watakapoonekana panakwenda tofauti, kwa sababu tunapoongoza nchi hii kuna watu aina tofauti tofauti. Uchaguzi huu unaashiria watu wachache wanatoa maneno tofauti, lakini ukiangalia mikutano ya wagombea ya urais, wa ubunge, sera zao zinatazamika na zinaelezeka na watu wanajitokeza kwenye mikutano mikubwa na kunakuwa na watu wengi. Mimi mtazamo wangu, uchaguzi utakuwa ni salama. Haya maneno ya watu wachache wanaoleta kejeli.